بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Endelea من رسالة للإمام السعدي رحمه الله تعالى نور البصائر والألباب في أحكام العبادات والمعاملات والحقوق والآداب. Tulifikia صوم التطوع. قوله رحمه الله تعالى: فصل. ويستحب صيام الأوقات الفاضلة. ويستحب رحمك الله صيام الأوقات الفاضلة. إذا كان الصيام الواجب يحرص المؤمنون عليه، فإن هناك صيام نافلة يعظم به أجر العبد. Ikiwa kuna somo za wajibu mwezi wa Ramadhani kwa mfano, waumini huwa na pupa sana ya kutekeleza ibada hii. Kadhalika tufahamu ya kuwa kuna somo za nafila, somo za sunna, na kwa somo kama hizi ajiri ya mja huwa kubwa zaidi. فقد ورد في الصحيح من حديث أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام يوما في سبيل الله باعد الله بينه وبين نار جهنم 70 خريفا. Kwa siku moja akifunga mja, Allah huweka uso wake mbali na moto, mbali au umbali wa miaka 40. فالصيام عمل صالح يعظم به أجر الإنسان. وصوم ni amali njema ambayo ajri ya mja huwa kubwa zaidi ikiwa atatekeleza ibada kama hii. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Allah subhanahu wa ta'ala sema kila amali ya mwanadamu jema moja atalipwa mara 10 isipokuwa saumu. Saumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayemlipa mja wangu. Kama anna al-abda fi athna'i siyamihi lilfariidati qad yahsulu minhu naqsun fi hadha al-yawm. Mja katika kufunga kwake saumu ya faradhi huenda ikatokea kwake yeye upungufu fulani katika ile siku yake aliyofunga. Fa innahu qad yaghtabu al-akharin wa qad yatakallamu fi a'radihim, huenda wakati mwingine akateleza akasengenya wengine akawazungumzia heshima zao. Waqad yaf'alu ma'asi ukhra, na pia huenda akafanya maasi binadamu. Fahinaidhin yanqusu ajru siyamihi, katika hali kama hii ajri ya funga yake hupungua. Fashuri'a lahu an yukmila hadha an-naqs bi siyam an-nafila. Kwa hivyo kujaliza ule upungufu ulioko katika somo ya faradhi inayopatikana kwa mwanadamu ikawekwa somo ya nafila ili aweze kujaliza. Na hapo kuna nukta muhimu sana hii ifahamike. Sunan humuhifadhia Muislamu faradhi yake. Bimaana yule anayeswali swala za sunna na kufunga saumu za sunna, faradhi yake iko mbali sana na upungufu, kwa sababu kila kilicho na upungufu katika faradhi yake Allah subhanahu wa ta'ala atamjalizia kwa zile sunna. Na hasa talib ilm atakikana zaidi awe na muthabara na hirs ya kufanya ibada za sunna. Itakuwa ni ajabu kwa talib ilm asubiri kufunga Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Hilo ni jambo ambalo kila Muislamu alifanya, mtu wa kawaida hufanya jambo hili. Tofauti iko wapi baina talib ilm na ami katika hili? Tofauti yako ni kuwa wewe kuna mambo ya jua mustahabbat ukawa utayafanya zaidi, ni mtu aliyobeba ilmu. Kadhalika swala za sunna, ukamkuta mtu haswali isipokuwa faradhi peke yake. Hili ni jambo ambalo kila Muislamu yalifanya. Kwa hivyo mazingatio wewe talib ilm ni katika mustahabbat na sunan. Ama muone mtu, kuna baadhi ya watu na si tulab ilm pekee, hata awam, utawakuta salatu tarawih katika mwezi wa Ramadhani atakuwa aswali masiku mengine mengine iwawacha. Na wapo katika watu utawakuta aketi asubiri imamu akirukua toka mbio yuenda yeye rukuu. Hawa ni wajinga wa mwisho. Hadha ghabi ghabi maghbun tayaa liwaktihi, mtu apoteza umri wake, yani ajiona yeye mwerevu, umchezea nani? Alafu sasa swala kama hili kwa mfano lipate kwa mfano kwa talib ilm, aonyesha nini kwa watu wengine? Wanaenda kwa baadhi ya misikiti ya Hizbiyun, utaona wakifanya vituko kama hivi. Watu wamekaa nyuma wazungumza, wakimaliza kuzungumza akijua sasa hivi warukuu imamu ndio yuenda yarukuu. Kif hakadha yani. Kuta baadhi ya watu wafanya namna al-ibra bin nawafil was-sunan, hasa kwa tulab al-ilm. Ibra ni kwa zile swala za sunna. Katika kila jambo talib ilm atakikana awe yeye ndio yuko mbele. Katika swala ya faradhi yuko safu al-awwal, katika somo kithirisha kufunga sunan, katika swala za sunna yuko mbele. Katika kila jambo atakikana talib ilm awe yuko mbele. Na hili mara nyingi maulama hulizungumza, hasa wakiwa baina tulab ilm. Kwa sio talib ilm mvivu. Ikiwa una uvivu katika sunan, bila shaka utakuwa na upungufu katika nini? Faraidh, na shetani ndio yopata nafasi nzuri ya kukufikia. Lakini sala za sunna na somo za sunna ni kama mfano wa ngome ya kuhifadhi faradhi yako. Shetani yuko mbali sana na kuifikia faradhi yako ikiwa wewe usali nini? Sunan. Yuko mbali na faradhi yako ya somo ikiwa wewe wafunga somo za sunna. Lakini ukimpata mtu ni dhaifu katika sunan, basi ana upungufu mkubwa sana katika imani yake. Nasallallahu alafiyata wassalam. Ingawa hatusemi kuwa ni wajibu, lakini twahimizana kwa suala hili ni muhimu sana, hasa kwa talib ilmu. Utapata baadhi ya awam, wallahi, kwa ibada na bidii waliokuwa nao na uchangamfu ajabu sana. Kila akijua jambo dogo tu la sunna yajaribu na yeye kulitabikisha. Na hii ndio ilmu. Ilmu ni pale mtu anapojua yapi akatekeleza. Na wewe nenda kahifadhi Bukhari, Muslim, usitendee kazi hata hadithi moja, wewe ni jahil. Jahil. Kwa sababu ilmu si wingi wa kuhifadhi, wingi wa kufahamu mambo. Ilmu ni kuifuata ile ilmu uliyoisoma. Laysa al-ilm bikathrati ar-riwaya wal-kutub, wa innama al-ilm al-amalu bil-athar, kama qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala. وصيام النافلة مطلق، فأي يوم صامه الإنسان جاز له ذلك. صيام za nafila ni mutlaq, siku yoyote mtu anataka kufunga aweza kufunga.
Illa fil ayami allati yunha anha, isipokuwa katika yale masiku ambayo amekatazwa. Wa hiya yawma al-Eid, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, siku mbili za Eid, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Wa ayyam at-tashriq al-hadi ashar والثاني عشر والثالث عشر من ذي الحجة, tarehe 11, 12, 13 za Dhul Hijja, ayamu tashriq. Wa yawm shak, na siku ya shak pia amekatazwa. Wa huwa yawm 30 min shahri Sha'ban, siku ya 30 katika mwezi wa Sha'ban ndio yawm shak. Wa mithluhu aidan al-yawm at-tasi' wal-20 min shahri Sha'ban, pia siku ya 29 ya Sha'ban. Faqad qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam la taqaddamu Ramadan bisawmi yawmin au yawmayn, msio mtaitangulia Ramadhani kufunga siku mbili au moja ama mbili kabla yake. Illa rajulan kana yasumu sawman falyasum sawmahu, isipokuwa yule ambaye amezoea kufunga saumu yake aendelee kufunga saumu yake. Qawlu kaitba'i Ramadhan 6 min Shawwal. Hapa Al-Imam As-Sa'di rahimahullah aanza kutaja aina za saum za tatawwu, saum za sunna. Akasema kaitba'i Ramadhana bi 6 min Shawwal, wa hiya min al-ayyam al-fadila allati ya'dhumu ajru sawmiha, katika masiku mabora yenye fadhila ambayo ajri ya mja huwa kubwa mno akifunga. Kama warada fi hadith Abi Ayyub anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal faka'annama sama ad-dahr, rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatiliza na siku sita za Shawwal, basi ni kana kwamba amefunga mwaka, kwa sababu Ramadhani ni 30 na siku sita akilipwa mara 10 yake siku 36 ni siku 360 ambao ni mwaka takriban. وذلك لأن الحسنة بعشر أمثالها، فمن صام شهرا فكأنه صام 10 أشهر بالنسبة للأجر. Ni kufunga mwezi mzima wa Ramadhani akilipwa mara 10 ni kama alilipa nini? Alifunga miezi 10. ومن صام 6 أيام فكأنما صام 60 يوما وهما الشهران الباقيان من السنة. Na akifunga siku sita ni kama kwamba amefunga siku 60, nao ni miezi miwili aliyobakia katika kukamilisha mwaka. Kwa hivyo ni sawa sawa na kufunga nini? Mwaka katika ajr. وقد قال بصيام الست من شوال الإمام الشافعي والإمام أحمد. أو مكوند وقول يكوى نسنة كفنغ siku sita katika Shawwal. وبعضهم طعن في هذا الحديث بأمور لا يصح الطعن بها. Na wengineo litia dosari hii hadithi kwa mambo ambayo hayasihi kutia dosari hadithi hii, hususan anna hadha alhadith warada min turuq mutaaddida ثم إنه ورد له شواهد من طريق صحابة آخرين. Imepokelewa kwa njia nyingi, wako wengine katika masahaba pia wamepokelea hadithi hii, kwa hivyo ni thabit. وقوله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال، 6 نكرة وردت في سياق الإثبات فتكون مطلقة. نكرة 6 imekuja katika siyaqi ya kuthibitisha, kwa hivyo ni mutlaqa, mutlaqatan, yani bimaana fatashmalu ma law kanat mutafarriqa au mujtami'a, yaingia ndani yake zile siku ziwe ni leo kisha akafunga baada ya siku mbili mutafarriqa, au akaamua afunge kwa kufululiza siku sita kwa pamoja, yote jaiz. ما كانت بعد يوم العيد مباشرة أو كانت في وسط الشهر كلها تدخل في هذا الحديث، yote ingia katika hadithi.
Iwe ni baada ya Eid mubashara kaanza kufunga siku 6, la bas, au akazifunga mbalimbali pia haina neno. Lakini mubadarata al-insani bit-ta'at min al-umur al-mustahsana, siku zote yapendekezwa mtu kukimbilia katika kufanya mambo ya kheri, sababu waweza kusema wacha kidogo nipumzike, ndio ukaenda mwezi huo ukatoka, ikawa mtu hakufunga. Liqauli ta'ala fastabiqul khairat, Allah akatuhimiza tushindane katika mambo ya kheri, tukimbilie. وقولي وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Watu wakimbilie maghfira ya Allah, fanya upesi katika kufanya khairi. قوله وعشر ذي الحجة، هكذا أيضا من الأيام الفاضلة التي يستحب صومها عشر ذي الحجة، والمراد به 9 أيام. Kufunga siku 10 za Dhulhijja, na hapa yakusudiwa siku 9 min babi taghlib kitu 10, sababu sisi tufahamu kuwa yani amma al-yawm al-ashir fahuwa yawm Eid al-Adha, siku ya 10 ni Eid al-Adha, wa huwa mimma yahrumu sawmuhu, ni haramu kufunga siku hiyo, lakini kinachokusudiwa hapa ni siku ngapi? 9. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قد نهى عن صوم يوم الأضحى. Mtume sallam amekataza kufunga siku ya Eid al-Adha, amekataza Mtume sallam kufunga siku ya Eid al-Adha. ويستحب صيامها لقول النبي صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها خير وأحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Na yapendekezwa kufunga masiku haya 9 kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallam anaposema au aliposema ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salih. فقوله العمل الصالح يشمل سائر أنواع الأعمال الصالحة. Hapa yaingia amali njema mbalimbali, na miongoni mwa amali njema hizi nini? Saum. Khairun wa ahabbu ila Allah. Kwa hivyo ni bora amali katika masiku haya na yapendekeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya 10. وجاء في السنن بسند فيه ضعف الترغيب في صوم هذه الأيام. Kuja katika sunan kwa sanad ambayo ina dha'af kupendekezwa kufunga masiku haya. وترتيب أجر كثير عليها وأن صيام يوم منها كصيام سنة. Kuja hadithi inayotaja ajiri kubwa kwa yule mwenye kufunga, kwa kifunga ana ajiri ya mwaka, lakini hadha alhadith dha'afahu al-Albani fi ad-dha'ifa, ni hadith dha'if. Tosheleke na hadithi iliyothubutu katika Bukhari, hadithi Ibn Abbas, ma min amalin au ma min ayamin al-amalu as-salihu. قوله وخصوصا يوم عرفة وهو اليوم التاسع من شهر ذي الحجة، siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أحتسب على الله في صوم يوم عرفة أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Kwa hivyo kufunga siku ya Arafa, Mtume صلى الله عليه وسلم ametaja ajiri yake kuwa mtu husamehewa madhambi ya mwaka uliopita na utakaokuja. Illa annahu yustathna min hadha alhajj, isipokuwa yule aliye katika haji, yule ambaye yuko katika ibada ya haji. Fa inna alhajja yahsunu an yuftira yawm Arafa min ajli an yakuna dhalika aqwa lahu fi dhikri llahi wa du'aihi fi dhalika alyawm alfadil. Isipokuwa kwa huyu haji yapendekezwa kwake yeye awe atakula mchana huo wa Arafa ili apate nguvu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba katika siku hii bora. وهذا يدلك على أن الأيام الفاضلة قد يستحب للإنسان ترك صومها. Na hii ni dalili ya kuwa kuna masiku mabora ya kufunga, huenda ikawa ni mustahab kwa mja kutofunga, liannaha tushghiluhu au tashghaluhu an wajibin min alwajibat alzam min hadha as-sawm almutatawwa bihi, Kwa sababu huenda ile saumu ikamshughulisha na jambo lingine ambalo ni la wajibu zaidi na ni la lazima zaidi kuliko ile saumu ya tatawwu, kama siku ya Arafa. La muhimu zaidi katika siku ya Arafa ni kuelekea katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuelekea katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikawa ni sunna kwa aliyekuwa katika haji kuacha kufunga nini Arafa. Ama kwa wale ambao hawako katika ibada ya haji, basi yapendekezwa kwa wao kufunga. Qawluhu wa sawmu al-muharram wa huwa awwalu shahrin fi sanati al-hijriyya, katika mwaka wa hijria mwezi wa kwanza ni Muharram. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان صوم شهر الله المحرم. Saumu iliyo bora zaidi baada ya Ramadhani ni kufunga mwezi wa Allah Muharram. وقد قال العلماء المراد بذلك صوم شهر كامل. Baadhi ya wanavyuoni wakasema yakusudiwa mtu afunge mwezi mzima. Faqad thabata anna sawma yawmi Arafa arjahu min sawmi yawmi Ashura. Mekuja dalili ya kuwa kufunga Arafa ni bora kuliko kufunga siku ya Ashura. Almuhim, kufunga katika mwezi wa Muharram kumefadhilishwa sana baada ya mwezi wa Ramadhani. Qawlu wa khususan at-tasi' wal-ashir, hasa hasa siku ya 9 na ya 10. أما العاشر فهو يوم عاشوراء الذي أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصومه. Siku ya 10 yajulikana na siku ya Ashura ambayo Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrisha watu kufunga na kuitilia mkazo watu kufunga ala wajhi alistihbab, wala sio kuwa ni faradhi. وكان أهل الجاهلية يصومونه فصامه النبي صلى الله عليه وسلم معهم، فصامه النبي صلى الله عليه وسلم معهم. Walikuwa watu wa jahiliya wakifunga siku ya Ashura na Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akifunga na wao. فلما قدم صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومونه. Wakuja Mtume صلى الله عليه وسلم Madina akawakuta Mayahudi pia wafunga siku hii. Fasalahum an sababi dhalika, akawauliza kwa nini nyinyi mwafunga siku hii? Faqalu lahu hadha yawmun najja Allahu fihi Musa fanahnu nasumuhu shukra. Hii ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa kutokamana na Firaun, na sisi hufunga ili kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo. Faqala Nabii sallam nahnu ahaqqu bi Musa minkum fasamahu. Mtume sallam akasema sisi tuna haki zaidi juu ya Musa kuliko nyinyi, akafunga. Kuna baadhi ya khurafiyin huwa watumia hii kuwa ni hoja. Hata Mtume sallam alifunga ile siku ambayo mfunga Mayahudi, akasema sisi tuna haki zaidi juu ya Musa. Wasema maulidi sisi tuwaigiza manasara, wao washerehekea Christmas na sisi ni aula zaidi kusherehekea nini? Mazazi ya Mtume sallam. Wanatumia hii shubha. Ikiwa wewe ni mtume sawa, endelea. Ikiwa wewe unasema hivyo ni mtume sawa, endelea. Maana hakuna sahaba yote aliyefanya kitu kingine akasema nahnu aula minkum. Hakuna mtu aliyefanya hivyo isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye jambo lolote alifanya kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na alilofundisha Mtume sallam na kulihimiza ni sheria. Sasa wewe unataka kujiweka katika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wajiona umefikia daraja hiyo endelea, lakini hufiki ngo hapo, hufiki, huwezi kufika. Wa amara bisiyami, Mtume sallam akafunga siku na akamrisha watu wafunge. Falamma furidha sawm Ramadhan nusikha wujubu sawm yawm Ashura wa baqiya istihbabu. Iliposhuka wajibu wa Ramadhani ikafutwa hukumu ya wajibu wa kufunga Ashura, ikawa ni siku ya pendekezo tu kufunga, ikabakia istihbab. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عاشوراء يكفر السنة الماضية. Mtume صلى الله عليه وسلم akizungumzia saumu ya Ashura akasema ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Tizama, Arafa ni mwaka uliopita na utakaokuja, vina ubora zaidi.
وفي السنة الأخيرة أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يخالف طريقة اليهود فقال لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. Mwaka wake wa mwisho Mtume sallam kabla ya kuondoka duniani alipofunga Ashura akasema nikiishi mpaka mwaka ujao basi nitafunga na siku ya 9 ili ni wakhalifu Mayahudi. وقد ورد في مسند الإمام أحمد أنه قال صوموا يوما قبله أو يوما بعده. Pia imekuja katika Musnad الإمام أحمد. الحديث ضعفه العلامة الألباني في ضعيف الجامع، kuwa ni fungeni siku kabla yake na siku baada yake. وفي بعض نسخ المسند صوموا يوما قبله ويوما بعده. وجاءت هذه الرواية أيضا في السنن الكبرى للبيهقي بالواو كذا ويوما بعده، وهي رواية ضعيفة، هي رواية يعني ضعيف لأنها من رواية ابن أبي ليلى وهو سيء الحفظ، وداود بن علي فيه جهالة، فمن صام يوم العاشر أجزاءه. Yatosheleza mtu ikiwa ataweza kufunga hata siku ya 10 peke yake, la bas. وإذا صام التاسع كثر أجره بذلك، وحديثه صحيح لا أصومن التاسع. Kwa wakifunga siku ya 9 ni bora zaidi. قوله وثلاثة أيام من كل شهر، لقول النبي صلى الله عليه وسلم وصم من الشهر 3 أيام فإن الحسنة بعشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر. Mtume صلى الله عليه وسلم kumwambia sahaba Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu alipokuwa amshauri Mtume sallam katika siku zake za kufunga. Mtume sallam akamwambia funga siku 3 katika kila mwezi, kwani jema moja utalipwa mara 10, hiyo ni sawa sawa na kufunga mwaka mzima. Qawluhu وينبغي أن تكون 13 وال14 وال15، hizi zajulikana kama nini? أيام البيض، وهي الأيام البيض. فقد وردت روايات متعددة يقوي بعضها بعضا ترغب في أن تكون هذه الأيام الثلاثة هي أيام البيض. Zimekuja riwaya ambazo zatiana nguvu kwa njia mbalimbali zinazohimiza kufunga siku hizi tatu, siku meupe. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأرنب قد شواها فوضعها بين يديه فأمسك رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يأكل، وأمر القوم أن يأكلوا وأمسك الأعرابي. Alikuja bedui mmoja na sungura amemchinja akamchoma vizuri kwa Mtume sallam, akamweka yule sungura mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akazuia mkono wake akula, akawaambia masahaba kuleni. Yule bedui pia yeye akazuia mkono wake hakula. Faqala lahu Nabii sallam ma yamna'uka an ta'kul, kitu gani cha kuzuia wewe usile? Qala inni sa'imun 3 ayamin min ash-shahr, so mimi nimefunga siku 3 katika mwezi. Qala in kunta sa'iman fasum al-ghir, akamwelekeza Mtume sallam. Akhrajahu Ahmad an-Nasa'i sahih al-Albani fi as-sahiha. طيب، وليس ذلك على سبيل التحتم, sio kuwa eti kupata sunna ya zile siku tatu lazima iwe ayyamul bidh, la, si lazima. فلو أراد الإنسان أن يصوم 3 أيام, لو kama mtu atataka kufunga masiku matatu katika kila mwezi, min awwal shahr au min akhirih, au arada an yufarriqaha, au arada an yasuma al-ithnain marratayn wal khamis marra, أو لم يكن عنده فرصة في عمله إلا في يوم الخميس فأراد أن يصوم الخميس من كل أسبوع ليكون بذلك قد صام 3 أيام من كل شهر، جاز له ذلك وحصل على الأجر الوارد في هذا. Ikiwa kwa mfano mtu akataka kufunga siku tatu mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi, au akataka kuziweka mbali mbali, akawa afunga Jumatatu mbili na Alhamisi moja ziwe tatu, au hana fursa ya kufunga isipokuwa Alhamisi mpaka Alhamisi, Akafunga Alhamisi kila wiki mara moja. Njia zote hizi yajuzu na atapata hii ajira iliyotajwa katika hii hadithi. Qawluhu wal-ithnain wal-khamis, funga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Kadhalika yustahabu lilinsan an yasuma yawma al-ithnain wal-khamis, yapendekezwa kwa mtu kufunga siku mbili hizi, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Faqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmihima, Mtume sallam aliulizwa kuhusu kufunga Jumatatu na Alhamisi, faqal innahuma yawmani tu'radu fihima al-a'malu 'ala Allah, siku mbili ambazo amali za wiki pelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana sa'im, kiwekwa amali yangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, napendelea zaidi ikiwa mimi nitakuwa siku hiyo nimefunga. والحديث أخرجه أحمد والنسائي عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما، وأخرجه الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه، وصححه الألباني في الإرواء. الحديث صحيح. Kwa hivyo si siku ya Alhamisi peke yake ambayo amali upelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia Jumatatu, pamoja na kuwa Jumatatu na ziada kuwa ndio siku ambayo alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masala: هل يجوز التطوع بصيام يوم الجمعة أو يوم السبت مفردا؟ Je, yajuzu kufunga saumu ya sunna siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi peke yake moja moja? أما بالنسبة لصوم يوم الجمعة فقد ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تخصوا يوم الجمعة بصيام من دون سائر الأيام، ولا تخصوا ليلة الجمعة بقيام دون سائر الليالي. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu sema, msihusishe siku ya Ijumaa kwa kufunga pasi na masiku mengine, kadhalika msihusishe usiku wa Ijumaa kusimama kisimamo cha usiku pasi na masiku mengine. Bimaana ikiwa ni wasali qiyamul layl kila siku la basi, ama kukusudia mtu akawa akusudia usiku wa Ijumaa peke yake ndio yuwasali qiyamul layl, Mtume salama amekataza. Ama akusudia siku ya Ijumaa ndio afunge somo yake, pia Mtume sallam amekataza. وجاء في الحديث الآخر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصوموا يوم الجمعة إلا أن تصوموا يوما قبله أو يوما بعده. الحديث أخرجه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم msifunge siku ya Ijumaa isipokuwa ikiwa mtafunga siku moja kabla yake au siku moja baada yake. فإفراد يوم الجمعة بالصوم مع عدم وجود معنى في ذلك لا يجوز. Kule mtu kufunga siku peke yake Ijumaa peke yake bila ya kuwa na sababu na maana katika kufunga kwake huko haijuzu, itakuwa ni haramu. Ama idha kana hunaka ma'nan kama law kana yawm Arafa huwa yawm al-jum'a fahinaidhin la haraja ala al-insani fi sawmihi. Ama ikiwa kuna maana yeye kufunga, kuna sababu pia yeye kufunga, kama kwa mfano iangukie siku ya Arafa siku ya Ijumaa, la bas, aweza kufunga siku ya Ijumaa. لأن الأحاديث الواردة بمشروعية صيام يوم عرفة خاصة، kwa sababu zile hadithi zilizokuja katika kupendekeza kufunga siku ya Arafa ni khasa, wa ahadithu nahi amma, na hadithi za makatazo ni amma, zimeenea hukumu yake. Fayuqaddamu al-khas fi mahalli al-khusus, katika sehemu kama hii itatangulizwa khas ala al-am. Tuko pamoja? Tayeb. Wa amma binisbati li sawmi yawm as-sabt, ama tukizungumzia funga ya Jumamosi, faqad warada fi al-hadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tasumu yawm as-sabt illa fima iftarada Allahu alaykum ولو لم يجد أحدكم إلا لحاء لمضغه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa somo mliofaradhishiwa. Yani kiasi cha kuwa mtu asipopata isipokuwa Ni jani ama kijiti ashike ale ili awe hakufunga ile Jumamosi. وهذا الحديث طعن فيه بعض الأئمة بطعونات لا تتوجه. Baadhi ya wanavyuoni wa hadithi wakiitia taan hii hadithi kwa dosari ambazo si za sawa. Bal ruwatuhu thiqatun wa isnaduhu jayyidun, wapokezi wa hadithi hii ni thiqat, ni watu wa kuaminika, na pia isnadi yake ni mzuri. Wa min thamma fala mat'ana fi isnadihi, hakuna dosari yoyote wala ta'an katika isnadi yake. وهذا الحديث قال طائفة بأنه منسوخ, wako katika wanavyuoni wasema hii hukumu yake imefutwa. ولا يصح لنا أن نثبت عن حديث أنه منسوخ إلا إذا قام الدليل على نسخه. Na haisihi kwetu sisi kusema kuwa hii hadithi imefutwa hukumu yake mpaka tupate dalili nyingine ambayo inaonyesha kuwa imefutwa, au arafna nasikhahu, tukajua kile kilichofuta hii hukumu. ومن ثم فإن الأصل أن هذا الحديث يعمل به. الأصل ni kuwa hii hadithi yatendewa kazi iko vile vile, لكننا نفسره بالحديث السابق, tukaifasiri kwa hadithi tulitangulia kuitaja. فإنه في الحديث السابق قال لا تصوموا يوم الجمعة إلا أن تصوموا يوما قبله أو يوما بعده، فدل هذا على أن من صام الجمعة والسبت جاز له ذلك. Hii ni dalili ya wazi kuwa mwenye kufunga Ijumaa na Jumamosi itajuzu kwake yeye kufunga Jumamosi na Ijumaa. Wala haraja alayhi fi siyamihima tatawwuan, na kuwa akifanya Ijumaa kufunga na Jumamosi hana dhambi wala hana makosa kwa kuzifanya ni somo zake za sunna. ومن ثم نقول المراد بهذا الحديث عدم صوم يوم السبت على جهة الإفراد له. Hivyo tusema kuwa makusudio ya hii hadithi ni kuwa haijuzu kufunga siku ya Jumamosi peke yake. Kama la yadkhulu fi hadha an-nahi anna man sama yawm as-sabt lima'nan fi, kadhalika haingii katika katazo hili yule anayefunga Jumamosi kwa maana ndani ya kufunga kwake. Kama law wafaqa yawma Arafa au yawma Ashura, kama kwa mfano Jumamosi ikawa ni Arafa ama ni siku ya Ashura, katika hali kama hii yajuzu kwake kuifunga hata Jumamosi peke yake ama Ijumaa peke yake kama tulivyotaja. Lianna an-nahy 'am waqad qabalahu dalilun khas. Hapa kuna dalili mbili, moja ni am, moja ni khas. Fayu'malu bil khas fi mahalli al khusus wa yu'malu bil 'am fi baqiyati al mawatin. Kwa hivyo hapa tutatendea kazi hii dalili ambayo ni khas, lianna al khas muqaddam ala al 'am. Katika dalili mbili, moja ni khas, moja ni am, yatangulizwa ile ambayo ni khas. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Tafahamika hapa inshallah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.